Of Security Mheshimiwa Kipchumba Murkomen. Wacha tukuje tukufe. Wacha tukuje, tutakuja. Wacha nimwambie live, we are coming. Tunakuja.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Hali ya wasiwasi inaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya, huku vijana wa Gen Z wakiendelea kujiandaa kuingia kwenye maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7 ambayo itakuwa ni siku ya Jumatatu. Vijana wa Gen Z wanaendelea kuishinikiza serikali ya William Samoei Ruto ikomeshe yale mambo mabaya ambayo yanafanyika ndani ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Vijana wa Gen Z wanahisi ya kwamba wamefika mwisho, enough is enough, mpaka wapate haki na serikali iwafanyie kazi vile ambavyo inafaa, hawatowacha kuendelea na maandamano yao. Na haya maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7, watazamaji wangu, ni maandamano ambayo yatakuwa makubwa kama tu yale maandamano ambayo tuliyashuhudia tarehe 25 mwezi wa 6 huu mwaka wa 2025. Na huku vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, wakiendelea kujiandaa, viongozi mbalimbali na wao pia wanaendelea kusupport hii mipango ya vijana wa Gen Z kuendelea kupigania haki zao kwa njia yoyote ile mpaka serikali iweze kusikiza matakwa yao. Na unajua watazamaji wangu, hatusemi ya kwamba serikali ya William Samoei Ruto ni mbaya na hatusemi ya kwamba William Samoei Ruto ni mbaya, lakini ni yale mambo ambayo yanafanyika ndani ya serikali yake ndio yanamfanya yeye aonekane ni kiongozi mbaya, kwa sababu kitu cha kwanza yeye hajazingatia zile ajenda zake na zile promises ambazo aliwapatia wananchi pale mwaka wa 2022 kabla hajaingia uongozini. Alisema ya kwamba chini ya utawala wake hakutakuwa na extrajudicial killings, hakutakuwa na abductions, hakutakuwa na police brutality. Atahakikisha kwamba gharama ya maisha imeenda chini, atahakikisha kwamba ushuru pia vile vile umeenda chini. Lakini baada tu ya yeye kuingia, watazamaji wangu, hayo ndio mambo ambayo tunayashuhudia. Yaani ni kama William Samoei Ruto alikuwa anaongea hivyo ili wananchi wamwamini na wampigie kura, lakini baada ya kuingia tu hivi, baada ya miaka 2, mwaka wa 2024, wananchi ndio walianza kujutia na kugundua kwamba tulifanya makosa kumchagua huyu William Samoei Ruto. Vijana wa Gen Z wakipinga ile finance bill ya mwaka 2024 hakukuwa kuzuri, kwa sababu endapo ile finance bill ingepita, watazamaji wangu, leo hii maisha ingekuwa ngumu zaidi hapa nchini Kenya kwa sababu ya yale mambo ambayo yalikuwa yamependekezwa katika ile finance bill. Na sasa huu mwaka wa 2025 finance bill imepitishwa na kuna mambo fulani pia ambayo vijana wa Gen Z wanataka kuyapinga. Watazamaji, kabla ziendelea zaidi, nataka niwapatie fursa mweze kusikiza baadhi ya maoni ya vijana wa Gen Z wakizungumzia kuhusiana na hii tarehe 7 mwezi wa 7, siku ambayo ni ya maandamano, na wamejipanga vipi kujitosa kwenye maandamano. Watakuwa organized, wataachana na fujo, kwa sababu mara mingi hao vijana wa Gen Z wakiingia kwenye maandamano, kuna Wakenya wengine tofauti, kuna goons ambao wanachukua hiyo advantage, wanaingia na nia ya kupora, wanaingia na nia ya kufanya mavamizi kwa maduka ya watu, wanapora maduka za watu, wanavunja maduka za watu. Hao sio vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, hao ni goons, hao ni wezi ambao wanajua sasa hii ndio opportunity yetu, tujifiche ndani ya haya maandamano ya amani ya vijana wa Gen Z tuweze kujinufaisha. Tumekuwa tukishuhudia hilo mpaka inafikia mahali kuna goons ambayo inasemekana wamelipwa na serikali wakuje kukabiliana na wale waandamanaji wa amani. Yaani ni vijana wa Gen Z bado, lakini wao wamelipwa, wamepewa kitu kidogo ili wakuje kuwazuia hawa wengine wasiendelee na maandamano. Lakini nao vijana wa Gen Z sasa hivi wapo macho, na wakiona watu kama hao ambao wamebeba rungu wanataka kukabiliana na wao, hali yao tunajua vile ambavyo itatamatika, kwa sababu katika maandamano ambayo ilifanyika kule jijini Nairobi kuna baadhi ya our goons ambao walikabilianwa na wao na hawa vijana wa Gen Z. Sasa hebu sikizeni maoni ya vijana wa Gen Z na vile ambavyo wanaendelea kujipanga, kujiandaa, kujitosa kwenye maandamano siku ya Jumatatu tarehe 7 mwezi wa 7. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijawekea hii video, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kuzitazama video zangu, au jiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mheshimiwa Interior Of Security Mheshimiwa Kipchumba Murkomen. Wacha tukuje tukufe. Wacha tukuje, tutakuja. Wacha nimwambie live, we are coming. Tunakuja. Tukufe tusikufe, tunakuja. Kama serikali inataka kutuua na sisi ndio tuliwachagua, wacha tukuje tukufe. Tutakufa. Kama ni kifo ndio raha yenu ya uongozi, let us die. We'll die for better tomorrow.
Hamuogopi?
Naogopa nani? Uji moto peke yake.
Muogopi kama wewe utaacha familia yako bila baba?
Nikiacha familia yangu, kwani mimi ni tasa? Si kuna watoto wataendelea kugrow. Kwani mimi ni tasa? Mimi nishazalisha.
Na sasa kulingana na venye nchi inaendeleshwa, we huoni kama tunaelekea direction maybe president anafanya kazi mzuri, sisi ndio hatutaki kuona, ama maybe ako right, sisi ndio hatuko patient? Songa songa hivi jibu hiyo.
Wacha nikurudishe nyuma. To be honest, President William Ruto si mbaya. Wandani wake ndio wabaya.
We are ready for Saba Saba. We are ready. Are you ready for Saba Saba? We are ready. We are ready for Saba Saba. We are ready.
This country belongs to all of us as Kenyans. We don't want to destroy our country. Me, I support Gen Z because I'm also Gen Z. But I would like to advise that the political class does not seize the agenda of the Gen Z for their own purpose. Let the Gen Z put their agenda up, and then let us try our best to solve the issues which are being raised by our young, young people without killing them. We don't want our people to be killed, and me, I cannot support the loss of life. I also cannot support loss of property. But what we must support is democracy. We must realize that in a democratic system, there are elections which come every 5 years. If you are given mandate to serve, you serve us within the 5 years given to you by the Constitution. If you fail to serve well, the people will come up and defeat you in an election.
Naam, watazamaji, haya maandamano yanaendelea kuleta picha mbaya ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, hasa wakati maofisa wa polisi wanazidi kutumia nguvu zaidi, wanawafyatulia risasi waandamanaji wa amani, wanawaua vijana wa Gen Z, na dunia mzima inajionea yale mambo ambayo yanaendelea hapa nchini Kenya. Hakuna kiongozi ambaye amewahi kukumbana na upinzani kwa serikali yake kama huyu William Samoei Ruto. Mpaka mataifa mengine ya ughaibuni yamekuwa yakimuonya kuhusiana na police brutality, extrajudicial killings, abductions, lakini bado unaona ni vitu ambavyo vinafanyika hadharani, mpaka afisa wa polisi anafyatua risasi na kumpiga Mkenya na kumuua ikiwa inaonekana kabisa mbele ya kamera. Yaani ni serikali ambayo, watazamaji wangu, inaonekana ina support yale mambo ambayo William Samoei Ruto mwenyewe aliyakataa kabla hajaingia uongozini. Kwa hivyo watazamaji wangu, sasa hivi hivyo ndivyo hali ilivyo. Vijana wa Gen Z wameamua liwalo na liwe, hata kama watauawa hawatauawa wote, lakini haki lazima ipatikane kwa wenzao. Albert Ojwang aliaga dunia. Kuna mwingine pia alipigwa risasi kule jijini Nairobi aliaga dunia, na hakuna haki yote wameweza kuipata. Na sasa ili kukomesha mambo kama hayo ni lazima waingie kwenye maandamano ya amani ili kutetea haki zao. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha nakukumbusha tena wewe mtazamaji ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ami za habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.